Tegemea na sisi tulipenda tuzae watoto wema, na sisi tulipenda wawe kama wengine. Baba utusamehe, Baba rehema kwa.
Umemwona hapa, Mungu, sikiliza kilio cha binadamu. Jamani, mtoto wetu huyu, Mungu saidia.
Kijana wetu yuko hapa, wala hata ungemgombeza, hata ungefanya marehemu agombezwa wala sema vibaya, hivyo hivyo mwacheni. Sasa sisi tumebaki, kazi yetu ni kumwombea. Jackson hayupo. Mimi nakumbuka mara ya mwisho alikuwa kule kanisani anapanga wengine, alafu kwa anasumbua, anaambia wewe kimya. Anasema faza, ngoja kwanza watu watulie. Yeye mwenyewe hajatulia, anasema ngoja watulie. Lakini ile nafasi yake ya kuwepo kupita pale kanisani ilikuwa ya maana sana kuliko ambaye alienda shamba na hujavuna. Unavunaje? Kwa hiyo yeye alienda akafika hapo hata zura zurura. Ndio nilipata kufahamu baadaye wananiambia sasa rafiki yako aisee sijui 1 2 3. Naambia imekuwaje? Wakasema ndio hivyo aisee. Wakasema ndio hivyo. Sasa tuwe marafiki wa kweli wa kusaidiana na kuambiana ukweli. Sasa kama unataka mtu ambaye ni wa kukuambia kukubembeleza bembeleza tu, hatutaka tusogee, hatutaka tuendelee wapendwa, kila mmoja kwa nafasi yake, mtu mzima, kijana, tukubali kuelezana na kuelekezana vizuri katika nafasi zetu kila mmoja. Hasa tuangalie familia zetu. Tuangalie nini?
Mauti. Marehemu mauti alimkuta tarehe 16 mwezi wa 6 2024, miezi 4 mbele nyuma iliyopita. Shukrani. Shukrani ziwaendee jeshi la polisi wote kwa ushirikiano mzuri waliojitahidi na kufanikisha zoezi mpaka hadi leo tunafanikisha zoezi la kumhifadhi kijana wetu.
Ukweli ni kijana mwenzetu ameondoka kwa njia hii. Tuna jambo la kujifunza. Nikimnukuu Baba Padre alivyosema, ni vyema kujifunza kwa sasa tuliobaki, maana tuna nafasi. Ni kweli tumepoteza nguvu kazi, kifo chake kimesumbua ndugu kwa zaidi ya miezi 4. Hatukuwa tunajua atazikwa lini. Tuombe Mungu isitukute sisi katika familia zetu pia.
Marehemu kabla ya kupata mauti tarehe 9 mwezi wa 6 tulikuwa naye, tarehe 13 nilikuwa naye, tarehe 14 nilikuwa naye. Ila baada ya hapo tarehe 16 ndio nikapata taarifa kwamba kijana yule amepata mauti na amefariki. Alikuwa ni mtu wa upendo na anapenda kuishi na watu vizuri, ni mtu wa amani. Yaani hata kama ukiwa na shida, hata kama ni wewe anaweza kukusaidia. Yaani haangalii kama huyu ni mtu ambaye ninamjua au simjui, lakini ukiwa na shida mtu yote tu anaweza kukusaidia. Shughuli zake alikuwa ni mjasiriamali, anahangaika, mkulima, kwenye magari ya mchanga yupo, alikuwa ni mpambanaji. Sababu kifo chake ilikuwa ni utata kidogo, maana unasikia alivamiwa, akapigwa na watu wasiojulikana, ndo.